Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Rishi Sunak aelekea kujiandaa kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza baada ya Boris Johnson kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Marekani, Uingereza na Ufaransa zatupilia mbali madai ya Urusi kwamba Ukraine inajitayarisha kutumia mabomu ya sumu. Na ujumbe wa Ethiopia waondoka kuelekea Afrika Kusini kwa mazungumzo ya amani. Habari kamili. London. Nchini Uingereza, aliyewahi kuwa waziri wa fedha Rishi Sunak anaelekea kujiandaa kuwa waziri mkuu mpya nchini humo baada ya Boris Johnson kujiondoa katika kinyang'anyiro cha nafasi hiyo. Johnson amesema licha ya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha nafasi hiyo, amesema licha ya uungwaji mkono wa kutosha alioupata, nchi na chama chake cha Conservative zinahitaji mshikamano. Johnson alirudi nyumbani kutoka likizo katika maeneo ya Caribbean kujaribu kupata uungwaji mkono wa wabunge 100 ili kuingia katika kinyang'anyiro cha kurithi tena nafasi ya waziri mkuu iliyowachwa wazi na Liz Truss. Boris aliungwa mkono na wabunge 102 lakini alishindwa kumshawishi Sunak na mwenzake Penny Mordaunt kuja pamoja kwa masilahi ya taifa. Rishi Sunak aliye na miaka 42 na aliyewahi kuwa waziri wa fedha yuko katika nafasi nzuri ya kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Akifanikiwa atachukua nafasi ya Truss aliyelazimika kujiuzulu baada ya sera zake za kiuchumi kusababisha wasiwasi katika masoko ya fedha. Washington. Marekani, Uingereza na Ufaransa kwa pamoja zimetupilia mbali madai ya Urusi kwamba Ukraine inajitayarisha kutumia mabomu ya sumu huku zikionya Moscow dhidi ya kutumia kisingizio cha aina yoyote kuutanua mgogoro kati ya mataifa hayo mawili. Waziri wa Urusi Sergei Shoigu alitoa madai hayo wakati alipokuwa na mazungumzo na mawaziri wa ulinzi na wa nchi za magharibi jana Jumapili. Mabomu hayo yaliyopewa jina la bomu chafu yameundwa kuathiri eneo kubwa kwa mionzi yake ya sumu na kuyafanya kuwa hatari kwa binadamu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyakosoa madai ya Urusi akisema ni njama ya Moscow kuishambulia kama ilivyofanya katika vita vilivyodumu miezi 8 sasa, huku akisema dunia lazima itoe majibu ya haraka juu ya madai hayo. Brussels. Mataifa ya Umoja wa Ulaya leo Jumatatu yatajaribu kukubaliana kuhusu msimamo wao wa pamoja katika mazungumzo ya Umoja wa Mataifa kuhusu tabia nchi, ikiwemo suala linaloleta mvutano la fidia ya fedha kwa uharibifu unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi katika mataifa masikini duniani. Mataifa ya umoja huo ambayo ni ya tatu kwa utoaji wa gesi chafu yanaendelea kushinikizwa na mataifa yanayoendelea kulegeza msimamo wao na kukubali kutoa fidia kwa mataifa yanayopitia uharibifu mkubwa unaosababishwa na mafuriko, ongezeko la viwango vya bahari na athari nyingine zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Rasimu ya msimamo wa Umoja wa Ulaya katika mkutano huo wa kilele wa Umoja wa Mataifa utakaofanyika mwezi Novemba, ambayo mawaziri wa nishati watajaribu kuidhinisha, inaonyesha nchi wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya zitaunga mkono mazungumzo juu ya mada hiyo katika mkutano wa mazingira wa Umoja wa Mataifa COP 27 nchini Misri. Nairobi. Serikali ya Ethiopia imesema ujumbe wake umeondoka kuelekea Afrika Kusini kwa mazungumzo ya amani na kundi la ukombozi la watu wa Tigray TPLF. Serikali hiyo ya washirika wake na washirika wake Eritrea wamekuwa wakipambana na kundi hilo kaskazini mwa Ethiopia kuanzia mwaka 2020 na kusababisha mauaji ya maelfu ya watu huku mamilioni ya wengine wakiwa katika hatari ya kukabiliwa na uhaba wa chakula. Wanadiplomasia wa nchi za magharibi wamekaribisha juhudi hizo za mazungumzo na kutoa mwito kwa pande zote kukubaliana juu ya kusitisha vita mara moja. Jana Jumapili, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis katika hotuba yake katika uwanja wa St Peters alisema anafuatilia kwa karibu mgogoro huo katika taifa hilo la pembe ya Afrika, akisema anawaombea wanaoshiriki mazungumzo hayo kufikia njia ya maridhiano. Mazungumzo hayo yalitarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi huu lakini yakaahirishwa kufuatia Pekee anayejulikana wa kundi la mrengo mkali wa kulia ya kupinga mashtaka ya kifungo cha maisha dhidi yake kwa kuhusika na mauaji ya watu 10, wengi wakiwa na asili za kigeni. Uamuzi wa mahakama ya shirikisho la katiba umeonyesha kuwa Beat Zschäpe alishindwa kuthibitisha kuwa haki zake za kimsingi za mahakama zilikiukwa. Mahakama ya Munich ilimkuta na hatia mwaka 2018 kwa makosa 10 ya mauaji kutokana na jukumu lake katika mauaji ya watu tisa, wanane kutoka Uturuki na mmoja kutoka Ugiriki, pamoja na afisa mmoja wa polisi kati ya mwaka 2000 na 2007. Pia alishitakiwa kuhusika na makundi ya kigaidi na kuhusika katika mashambulizi mawili ya mabomu, wizi wa mabenki na jaribio la mauaji kwa kuchoma moto maficho ya kundi lake la National Socialist Underground baada ya kundi hilo kugundulika. Bangkok. Watu 60 wameuawa wakiwemo wanamuziki na wasanii kufuatia shambulio la angani katika tamasha moja kwenye jimbo la Kachin nchini Myanmar. Shambulio hilo linadaiwa kufanywa na jeshi lililoipindua serikali ya Aung San Suu Kyi. Tamasha hilo kaskazini mwa Myanmar liliandaliwa kuadhimisha miaka 62 ya kuasisiwa kwa shirika la uhuru wa watu wa Kachin ambalo ni kundi lililo na nguvu la watu wanaotaka kujitenga. Kundi hilo limekuwa likipambana na jeshi la Myanmar kwa miongo kadhaa na kukosoa mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwaka uliopita. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, shambulio hilo lililotekelezwa kupitia ndege tatu za kijeshi lilisababisha mauaji ya waimbaji mashuhuri wa jamii ya Kachin ikiwemo Aurali na Galau Yanlui. Myanmar imekuwa katika mgogoro wa kisiasa tangu jeshi la taifa hilo lilipochukua madaraka Februari mosi mwaka 2021. Beirut. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema polisi nchini Qatar imewakamata na kuwanyanyasa wanachama wa jamii ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja kuelekea mashindano ya soka ya kombe la dunia mwezi ujao. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, nikukaribishe tena katika ngwe hii ya uchambuzi wa